Hello, amani ya Kristo Yesu iwe nanyi. Ninashukuru sana na kusema ni asante kwa sababu ya siku ya leo. Ukweli ni kwamba Kristo Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, tukasamehewa. Isipokuwa imebaki hatua moja ambapo ni wewe na mimi tuende kwa Yesu tutubu dhambi zetu ili apate kutusamehe. Kwa hivyo kama hujaenda kutubu, inamaanisha unataka kumaanisha kwamba wewe huna dhambi, ambapo huo ni uongo. Wacha tujifunze kutoka kitabu cha barua moja kati ya barua za Yohana, ni barua ya kwanza sura ya tukianza hapo barua wa kwanza sura ya kwanza tukianza mstari wa 5 mpaka wa 8. Tutasoma kwa amani na kwa Roho Mtakatifu ambaye ndiye atatuongoza. We heard the truth teaching from God. Now we tell it to you. God is light, and in him there is no darkness. Verse 6. So if we say that we share in life with God, but we continue living in darkness, we are liars who don't follow the truth. Verse 7. We should live in the light where God is. If we live in the light, we have fellowship with each other, and the blood sacrifice of Jesus, God's Son, washes away every sin and makes us clean. Verse 8. If we say that we have no sin, we are fooling ourselves, and the truth is not in us. Kulingana na maandiko wapendwa, ni kwamba Kristo Yesu alikufa kwa ajili yetu, damu yake ikaosha dhambi zetu. Tunapokuwa tumesema kwamba tumempokea, tunafaa kuishi kulingana na mapenzi yake, kulingana na matendo yake, ambapo ni mwangaza. Mambo yako yote yawe yanafanyika hadharani, ambapo ni mambo ya haki. Kwa hivyo tunaposema kwamba tunampenda Yesu na tunafanya mambo ya gizani, tunaongea uongo, tunatamani vitu vya watu, tunaiba, tunakasirika, tunachukiza mambo mengi, tunadanganya. Kwa hivyo unaposema kwamba umempokea Yesu, unafaa kutembea kulingana na mapenzi yake na mafunzo yake. Ukitaka kuelewa mambo haya zaidi, ni vizuri mwenyewe ujisomee na usome kuendelea, sababu kuna mafunzo mazuri zaidi hapo chini. Kwa sasa nitamalizia hapo na nimeshukuru sana. Kwa YouTube channel utanipata kwa Mike Menda. TikTok unaweza nipata kwa Bajoy. Mbarikiwe sana, Yesu anawapenda na anawangoja. Amani ya Kristo iwe nanyi.